Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo ni siku kuu ya Toma Mtume, lakini pia ni wiki ya 13 mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza ni somo waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 19 haya 22. Lakini pia Injili ni Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya 24 hadi 29. Mada kuu inasema kutokuamini kwetu yatusaidie kumuona Yesu. Oge anyị ka bụ ụmụazị, ha na-asị anyị, gịnị bụ okwukwe? Okwukwe bụ onyinye Chukwu ji eme ọgọ nke na-enyere anyị aka ikwerenu ghara inwe obi abụọ n'ihe ọbụla Chukwu egosina. Yaani, imani thabiti katika Kristo inatufanya tuwe Wakristo hodari na jiwe la kufanya wengine wasianguke katika imani yao, kama Mtume Paulo anavyotuambia katika somo la kwanza. Lakini pia Mtume Toma ni mojawapo wa wavuvi huko Galilaya. Mtume Toma alishuhudia kupalizwa mbinguni Bikira Maria mwaka 52 baada ya kifo cha Kristo. Katika karama ya mwisho, Yesu aliwaambia mitume wake kwamba anaenda kuandalia makao. Mtume Paulo na Mtume Toma alisema, hatujui uendako na tunataka kujua. Yesu akajibu akisema, mimi ni njia, ukweli na uzima. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6. Lakini pia mwanafalsafa mmoja Rene Descartes says, doubt is not seen as a negative state but rather as a powerful tool for investigation and learning. Yani anasema ni njia ya kufikia ukweli isiyopingika. Wewe usiwe mtu asiyeamini bali aaminie. Usiwe unaanza kubishabisha mpaka hata Mungu mwenyewe anaanza kukuogopa wewe. Maana yake unapoambiwa tumia mwavuli katika mvua inapokuwa inanyesha, unasema wewe utatumia majani ya kisamvu, yani ikisambula, au unasema natumia majani ya magimbi, yani ile ombo. Jitahidi usiwe mbishi sana. Kwa sababu ya kutokuamini katika ufufuko wa Bwana, anaitwa Thomas aliyekuwa na mashaka, yani Doubting Thomas. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 25. Lakini anatusaidia sisi ya ufufuko wa Bwana. Ndugu wapendwa, matatizo ya dunia na kutokuamini yasitufanye tujitenge na jumuiya yetu kama Mtume Toma alivyofanya. Isitufanye matatizo ya dunia tujitenge na marafiki zetu, tusijitenge na familia zetu, tusijitenge na makazi yetu, pia tusijitenge na kanisa la Mungu, kwa sababu ukijitenga na hawa, kumbuka, kwa sababu Mungu inaonekana kwa kupitia watu na kanisa lake, kwa kuwa tone la upendo ni kushirikishane. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.